Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali sio.
Ya la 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 ya la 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 la.
Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali sio haramu.
Usijali mwalimu, tumekufahamu, ndoto zetu sote ni za muhimu.
Haya wanafunzi, nataka kujua.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu tena katika shule yetu ya Zabiha Islamic Nursery and Primary School.
Asanteni sana. Nipo tayari kujibu maswali.
Naomba nikuulize swali.
Unaweza mkakaa.
Ni changamoto gani ulishawahi kuzipitia wakati unatengeneza barabara?
Aha, sasa changamoto ambayo unakutana nayo kubwa huwa ni mabadiliko ya ghafla ya hali ya hewa. Barabara yoyote katika ujenzi tunahitaji jua. Jua ndio kitu tunachokipenda wahandisi katika ujenzi wa barabara. Mvua ikinyesha tunakutana changamoto moja. Huwezi kuendelea na ujenzi alafu muda wa kukabidhisha mradi upo pale pale, huwa hausogezwi. Kwa hiyo inakubidi sasa mvua ikisha katika au uombe mvua iishe mapema ili ukimbizane na muda. Hizo ndizo changamoto ambazo nakutana nayo kubwa sana.
Ni somo gani ulilokuwa unalipenda wakati ulipokuwa shule ya msingi?
Aha, wakati niko shule ya msingi nilipenda sana sayansi, hisabati.
Sekondari?
Sekondari nilipenda sana physics, chemistry, mathematics na biology. Bila kusahau geography. Ehe, Ikram.
Je, kuna muda mnatumia vifaa kwa kuvishika nyie wenyewe au mashine kama unaiwasha afu unaitembeza?
Aha, mashine nyingi zinafanya kazi kwa kuzishika. Na wanaofanya kazi na mashine tunaita ni operators. Kuna mashine zinazotumika katika ujenzi, mfano ni excavator. Kwa jina la Kiswahili cha haraka haraka mta kijiko. Kuna motor grader, kuna shindilia, sawa? Hizo huwa kuna mtu anapanda pale anaanza kuioperate ili iweze kufanya kazi yake.
Je, ushawahi kumtengenezea mtu maarufu kitu chochote?
Aha. Sijawahi kumtengenezea mtu kama mtu, ila kama nilivyosema awali, mradi wa kunawa mikono kwa maji tiririka na sabuni ambao kwa haraka haraka nikasema nilitengenezea umma wa Tanzania.
Umesema kwamba kipindi upo shule ya msingi ulipenda science na math. Kwa nini tu upende science na math? Kwani masomo mengine kama civic, Kiswahili na social study hayawezi kukusaidia kwenye kazi ya uhandisi?
Aha. Sasa kuna kulipenda somo pia na kufanya masomo mengine. Nilipenda masomo ya sayansi na hisabati kwa sababu tayari yalikuwa imeshaingia kwenye moyo wangu, ila sikuwahi kufeli Kiswahili wala Kiingereza wala social studies au tunaita maarifa ya jamii. Na kwa kuthibitishia hilo nilipata A maarifa ya jamii, Kiswahili nilipata B na Kiingereza pia nilipata B. Hayo ndio yanayonisaidia sasa hivi kwa ajili ya kufanya kitu kinaitwa mawasiliano, lugha. Mwanaisha.
Umesema kama kuna mradi wa mwendo kasi, watu kutoka China ambao ndio wanakuja kuisimamia. Sisi ambao tunakuja kusoma tunakuja kuwasindikiza au tunakuja kufanya sisi? Na kwa nini serikali haituamini Tanzania na kuwachagua China?
Aha. Sasa katika miradi ambayo inafanyika, kuna miradi ambayo inafanywa na tunaita wakandarasi wa ndani. Pia kuna miradi ambayo tunaita ni multinational, yani anaweza akafanya mkandarasi yoyote, anaweza akatoka nje au akatoka ndani ya nchi husika. Kwa hiyo huwa kuna mchakato wa kutoa tenda.
Ambao mchakato ule tunasema ni equal opportunity, yani nafasi sawa kwa yoyote, yeye Mtanzania au ametoka nje ya nchi. Kwa hiyo katika ule mchakato inaweza katokea kampuni ya Tanzania ikashinda au kampuni kutoka China pia ikashinda. Boris Idi.
Ushawahi kutengeneza daraja?
Hapana, daraja sijawahi kutengeneza. Hiyo nilishiriki katika mchakato wa usanifu wa daraja.
Naomba na lakini ushawahi kuwaona watu? Ushawahi kuwaona watu wakiwa wanatengeneza daraja?
Ndio.
Naomba niulize swali. Daraja la Nyerere si ipo ndani ya vile vidude ambavyo vinashikilia isidondoke?
Yes, kitaalamu zinaitwa column.
Sasa vinaekwaje?
Zinawekwaje?
Unaingia ule unaweka au unaingiza na mashine?
Sawa sawa. Sasa zile zinazoshikilia daraja sio kwamba zinaelea kwenye maji, hapana. Maji nayo yana kina chake ambacho ni cha mwisho chini unakutana na ardhi, ambao katika ardhi kwa tunatafuta mwamba mgumu, kwa kitaalamu tunaita ni hard strata, ambapo tukishafika kwenye mwamba mgumu tunaweka mabomu au baruti kwa ajili ya kulipua ardhi ambayo iko juu ambayo ni mchanga. Tukishatoa ile eneo, then tunaweka kitu kinaitwa mapipa au mabati ambayo yanashuka chini kufata ile sehemu ambayo tumelipua. Then tukishafika lile eneo, ile sehemu ambayo ni ya ndani tunavuta maji kwa kutumia pampu, then panabaki pakavu. Pakishabaki pakavu, tunaendelea na kazi zingine kama kuchimba na kumimina zege na kila kitu ili kuisimamisha ile kola.
Ushawahi kushiriki kwenye kusanifu mradi tofauti na nchi ya Tanzania?
Hapana, mpaka sasa hivi miradi yote iliyosanifu ni ya hapa hapa nchini kwetu Tanzania.
Ukiwa unajenga barabara ya reli, zile kokoto mnazoweka pembeni yake zinafanya kazi gani?
Kama nilivyosema awali, kokoto zina kazi za haraka haraka mbili za muhimu. Kazi ya kwanza ni kuzuia uotaji wa nyasi katika reli, ambayo nyasi ikiwepo pale itasababisha umande ukae. Umande ukiwepo eneo lile ni hatari kwa sababu unasababisha kutu katika chuma. Cha pili, zile kokoto zinakuwa zinanyonya mtikisiko wakati treni inapita. Treni ni nzito sana. Ile engine tu tunaita locomotive inakaribia tani 75. Kwa hivi vichwa vyetu vya treni vilivyopo Tanzania, tani 75 ni kichwa kimoja. Behewa zinaweza kufika mpaka tani 20. Kwa hiyo katika ile kasi yake inayotembea huwa inatengeneza mtikisiko wa hali ya juu ambao ni hatari sana katika chuma, kiweze kikakatika. Kwa hiyo tunaweka kokoto kama unavyolala kwenye godoro ili usiumie na chaga. Mwanaisha?
Mnaweka bomu kule chini ya maji. Je, mnaweka bomu kule chini ya maji ili kulipua?
Wakati? Yes.
Hauoni kama inaleta madhara au haileti madhara kwa viumbe wanaokaa chini ya maji?
Aha, sasa katika shughuli yoyote ya ujenzi huwa lazima tufanye kitu kinaitwa kusoma ikolojia ya lile eneo, kujua tutaharibu viumbe hai kwa kiasi gani, tutaharibu mazingira kwa kiasi gani. Kazi yote ya ujenzi huwa lazima iharibu mazingira. Kwa hiyo huwa tunafanya tathmini kujua ni kiasi gani tutaharibu mazingira. Na yale mabomu ambayo tunaweka mle ndani ni mabomu ambayo sio yale yanayotumiwa na majeshi kwa ajili ya kupigana katika vita, hapana. Ni baruti tu.
Ndiyo. Ile kama tunavyojua kwenye mchanga lazima kuwe na vumbi. Kwa hiyo wewe unajali maisha au unajali kupita barabarani?
Katika barabara hizi za kawaida.
Daraja. Unajali afya yako au kutengeneza daraja?
Aha, sasa daraja tunavyolitengeneza, tunalitengeneza ili kulinda afya za watumiaji wa barabara. Daraja tunavuka mto, si ndio?
Ndiyo.
Kwenye mto unaweza kuweka mtumbwi kikawaida au kaka kivuko. Je, kivuko kikipata ajali kinazama, si ndio? Kinaondoka na maisha ya watu. Kwa hiyo daraja linatumika kama njia rahisi zaidi kwa ajili ya kuweka uvushaji wa vitu kwa haraka. Magari yanapita bila wasiwasi.
Ila yale vumbi ya mchanga yanaenda kwenye maji na maji yatakuwa yanaharibika, na wewe huwezi kuishi bila maji. Utasurvive vipi?
Aha, kwa vumbi ambalo linaingia kwenye maji ndio hii ile niliyokuambia, tunaangalia, tunafanya kitu kinaitwa tathmini katika mazingira.
Mazingira.
Je, vumbi hili ambalo linaingia kwenye mto lina athari kiasi gani? Kama mto utaonekana unaanza kuvunja kingo zake, huwa tunatengeneza kingo za kisasa ambazo tunaweka mawe pamoja na wavu ili kuzuia yale maji yasije yakafika kwenye daraja. Alafu tunachimba chini tena kuongeza kina cha ule mto, kutoa ule mchanga ambao umeingia kwenye mto kama inavyofanyika sasa hivi Jangwani. Sabra,
Kwa nini mto wa Kigamboni kama kuna magari yanataka kuvuka kwenye ule mto wa Kigamboni, kuna kifaa gani ambacho kinatumiwa kusukumiza yale maji kwenye mto wa Kigamboni?
mto wa Kigamboni. Sasa pale ni sehemu ya bahari ambayo imeingia ndani ya nchi, sawa eh? Pale Kigamboni kuna namna mbili. Kuna upande ambao limetengenezwa daraja kubwa, tumeona vizuri, daraja la Nyerere ambao lilitengenezwa kwa ubia na shirika la hifadhi ya jamii la NSSF. Alafu upande wa pili wa Magogoni au Kivukoni tunatumia vivuko ambazo ni kama meli au tunaita feri, sawa eh? Ambapo watu pamoja na magari wanaingia ndani na kuvuka upande wa pili ambao ni Kigamboni, au kutoka Kigamboni kuja upande wa pili ambao ni Magogoni. Ikram?
Kwa nini kabla hujavuka daraja kama haya magari ya Costa yanayosafirisha watu, kuna sehemu inaitwa mizani? Je, hiyo mizani inatumika kufanya kazi gani?
Aha. Sasa barabara unavyoziona zimesanifiwa kubeba magari ya uzito tofauti tofauti. Kwa hiyo na daraja pia nalo linakuwa limewekwa kwa ajili ya kubeba uzito tofauti tofauti. Sasa basi, mizani kazi yake ni kuhakikisha kwamba gari linalokwenda kupita kwa ile daraja halijazidi uzito. Kwa hiyo tunapima kwanza gari kwenye mizani. Kama limezidi uzito halipiti. Litashurutishwa lipunguze uzito au litatozwa faini. Kama lipo katika uzito unaotakiwa, kwa mfano daraja linatakiwa libebe tani 10, kwa gari ambayo ni ya tani 9 itaruhusiwa kupita kwa ile daraja.
Asante sana kwa kutujibia maswali ambayo tulikuwa tunataka kukuuliza. Asante sana. Karibu tena katika shule yetu ya Zabia Islamic Nursery and Primary School.
Asanteni sana, nimefurahi kwa maswali yenu mazuri, na nawakumbusha tena msome fani ya uhandisi kwa sababu bado Tanzania tuna uhaba wa wahandisi. Tumeona vizuri katika fani zote ikiwemo umeme, ujenzi ambao ni civil, mechanical, oil and gas, tumeona eh? Na wadada na wahusia zaidi kwa sababu nyinyi ndio tuna uhaba nao mkubwa zaidi. Sawa eh? Aya, asanteni sana.
Kwaheri.
Asanteni sana.
Watoto nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali si.